Na ni kauli ambayo imekuwa kwenye vinywa vya washambuliaji ama pia mashabiki wa klabu ya Arsenal wakitaka mkufunzi yule Arsene Wenger ang'atuke baada ya kuongoza njia ambayo si nzuri hasa katika misimu 10 takriban 14 iliyopita bila kushinda ligi kuu nchini Uingereza. Mbali na hayo pia kuna mashindano ambayo yanaendelea katika uwanja Kasarani yaling'oa nanga hapo jana, na tulipokuwa ama tulipoziangazia katika taarifa zetu wengi waliuliza ni mashindano gani, manake jina pia liliyotatiza wengi. Miongoni mwao ni mmoja wa watangazaji wenza Mary Kilobi, na akaniambia atakapokuja basi mmoja wa wasimamizi wa mashindano haya nimuulize ni mashindano gani, unamaanisha nini ukisema sote na SDG kama sijakosea. Naye bwana Peter Karugu ambaye ni afisa wa utendakazi katika shirika la JBM kama sijakosea.
Yes.
Karibu kwa Zilizala Viwanjani kwa mara yako ya kwanza, japo kulikuwa na hali ya usongamano kidogo, ukachelewa kidogo, lakini vizuri kwa umefika katika wakati ambao unaofaa. Kwanza kabisa tueleze kuhusiana na JBM kabla hatujakuja kwa sote na SDG. JBM ni shirika gani haswa?
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio. JBM nikatumia kimombo ni sawa?
Unaweza changanya, kuna shida.
Okay, so JBM is an organization that we're looking towards nurturing talents in Africa and beyond, and be able to grow the African into sports and bring unity in a whole. So within the whole year, we have been able to work with various federations in the country to be able to bring various sports together and be able to work together to see how we can be able to grow these talents. Because sports is something that really back in the time it wasn't that much being done ama haikuwa inaangaziwa sana. So sasa tunataka kuona venye tunaweza angazia ndivyo tuone wachezaji wetu watakuwa better aje.
Ama utafaidika vipi na mashindano ya sote na SDG?
Yeah.
Kwanza jina lilikuja vipi sote na SDG? Manake tumeona yale mabango yakisambazwa kila mahali, sote na SDG, na watu wameshangaa mashindano, pengine jina mtu akiona si jina kubwa, lakini kuna nchi kama vile Rwanda, Uganda ziko hapa ili kuweza kushindana katika mashindano hayo.
Yeah. Yeah.
Ni mashindano gani sote na SDG?
So SDG Kenya is a branch under that is there to bring the Sustainable Development Goals. SDG was brought about the 17 goals that were to after the Millennium Goals, so that we'll be able to look into the Vision 2030, such as poverty, urbanization. So sisi we decided to kuonelea, let's be able to foster that. So ni certain SDG, how do you able to improve the world and take part of it? Eh? So we were able to team up with SDG Kenya and tukaleta the playing. So because for us tunataka kutumia sports to grow that. Because in our sports, the players and the teams wanafaa kukuja na wanajua ni which goal wanataka wanachezea. So is it poverty? Is it urbanization? Is it girl child? What are you playing for? And then so ukiangazia hivyo unaweza jua inasaidia sana kukuza even the country as whole.
Na sijapata nafasi ya kwenda Kasarani kutazama mashindano. Najua kuna mashindano kama kabadi, pia tenisi iko na mashindano mbalimbali.
Yeah.
Pengine kama shabiki anataka kwenda Kasarani kutazama mashindano hayo, kuna ada yoyote ama tiketi yote ambayo anafaa kulipa ili apate?
Yeah. Normal tickets tunaziuza at 100 shillings, VIP is 250. MC kuuza the tickets, tunataka watu wakuja wajionee, cause kuna sports ka kabadi walianzia juzi juzi juzi. Na like earlier in the year kabadi went to Mauritius, eh?
Ya, walienda kwa World Cup pia katika bara Afrika na wakatamba.
Yeah. Yeah. Na like tukileta watu wengi waone, wakuja waweze kuona hii sport, eh? And like as you say, kabadi right now is playing, Iraq is playing. Na like in that way tunaleta watu wajue all these sports, because most people know football, but the other sports that are there, eh? And they are very awesome. Kabadi, like personally nimependa kabadi sana.
Ushacheza kabadi?
Nilijaribu. Eh?
Si mchezo mgumu.
Nilikuwa na actually na director wa Paralympic, the disabled, eh?
Na alifanya nikajaribu kucheza kabadi, nilikuwa sawa, ilikuwa sawa sana.
Na mashindano yanaendelea mpaka lini?
Yeah.
Ameanza Alhamisi, tarajie mpaka Jumapili ama Jumamosi?
Inaisha kesho, inaisha kesho. So kesho kutakuwa na awards, kutakuwa na kujuana na hali, kujua huyu anafanya hivi, 'cause kutakuwa na watu wenye wanakuja.
Na
So kutakuwa na exposure basically. Sote na SDG pia tunaleta exposure both locally and internationally, both in sports and also watu wenye wanaweza kuja wapende kusponsor, eh? So giving sponsorship opportunities in that case.
Na mtazamaji, ni Bwana Peter Karugu ambaye tutakuwa naye kwa muda wa saa zima hapa kuzungumzia masuala ya mashindano ya Sote na SDG ambayo yanaendelea katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi. Amejumuisha timu mbalimbali kutoka bara la Afrika kushiriki ama kuonyeshana ubabe katika michezo mbalimbali. Na kuhusiana na swali nimekuuliza kwenye mitandao ya kijamii, pia unaweza jumuika na utuambie kuhusiana na mashindano hayo. Kama umepata fursa kwenda Kasarani na kutazama mashindano hayo, utueleze hali iko vipi uwanja wa Kasarani na inasaidia vipi katika ukuzaji wa spoti nchini Kenya. Lakini swali tumekuuliza ni kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza, manake kuna mechi kadhaa zitachezwa siku ya Jumamosi hapo kesho, na mechi kubwa itawashirikisha viongozi wa ligi Manchester City dhidi ya Spurs ambao wanashikilia nafasi ya 4 hivi sasa katika jedwali la EPL. Je, Spurs wana uwezo wa kuwazuia Manchester City ama wa kupunguza kasi ya Man City watakapochuana hapo kesho siku ya Jumamosi mida ya saa 1 usiku? Nipatie maoni yako kwenye mtandao wa kijamii katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJumaa, alama reli Zilizala viwanjani, na pia unaweza tuma arafa kwa nambari bila malipo 22155, nami bila shaka nitapunguza baadhi ya arafa tunavyoendelea Zilizala viwanjani. Lakini kwanza tuanze na taarifa nzuri pengine kwa mashabiki wa Harambee Stars ni kwamba Harambee Stars watachuana na Zanzibar katika fainali ya dimba la CECAFA itakayochezwa siku ya Jumapili. Stars waliwalaza Burundi kumradhi bao 1 mtungi kwenye nusu fainali hapo jana mjini Kisumu. Bao hilo la pekee la Kenya lilitiwa kimiani na kiungo wa AFC Leopards Wivon Isuza kunako dakika 95 ya muda wa ziada baada ya kuambulia sare ya kutofungana katika muda wa kawaida. Nao Zanzibar wameingia fainali baada ya kuwaduaza mabingwa watetezi Uganda Cranes kwenye nusu fainali ya pili hii leo 2-1.
Leopards, who scored 3 goals in 27 appearances in 2017, scores in tonight's match. Wavon makes it Kenya 1, Burundi 0. Look at this cross brought in by Omar. And a super, super strike.
Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia jinsi tumeanza vizuri, tukapata kisi ya kufunga kipindi cha kwanza ikakataa, tukaingia kipindi cha pili hivyo tukajaribu, ikawa wachezaji kisi wanaenda wanashindwa mabao, ikawa wakaenda wanatupa ile, naweza nikasema moral. Lakini mpira ndio hivyo, mkicheza mko wawili labda mmoja afunge hivi, tutakosoa makosa tena. Kazi yetu ni ya kuendelea, tunatumika, tunaangalia cha ya kuendelea juu tuweze kuangalia kama watu kafanya vizuri kwingine CECAFA nyingine tena itakuwa.
The first half, I said Burundi much better. I was very disappointed. But I can understand, you have to understand as well that these guys have been playing a lot of games in a short period. This is not a tournament, this is a marathon. So now, again, second half, we have been controlling. They're getting more patient. They have more considering the ball in the team. So, and then for me, it was a surprise that we could finish in this situation in the extra time with this quality. And also we created a few chances. But I said Burundi is a very good team and we were very lucky in the first half. But I can understand the situation and the Kenyan people have to understand the situation.
Naam, ni kauli ya Paul Put, mkufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars, hasa baada ya kujikatia tiketi ya fainali ya dimba la CECAFA mwaka 2017. Kumbuka Kenya siku ya Jumapili katika fainali ya CECAFA mwaka huu itaingia uwanjani dhidi ya Zanzibar. Nasema malimbukeni, maanake hakuna mtu aliyetarajia kuwa Zanzibar waliotoka kundi moja na Kenya wataenda moja kwa moja hadi fainali, hasa kuwaduaza mabingwa mara 14 ambao ndio mabingwa watetezi walinyakua tajili mwaka 2015, na wazungumzia Uganda Cranes katika mechi ambayo imeisha muda mchache uliopita. Kwa hiyo Kenya dhidi ya Zanzibar ndio mechi ya fainali ya CECAFA mwaka 2017 siku ya Jumapili. Tusubiri tuone mbivu na mbichi. Je, Kenya itanyakua taji lake la saba la CECAFA ama Zanzibar watawapiku na kuweza kunyakua Hilo na kuzidisha kuonesha kuwa hakuna mdogo katika soka ya kanda Afrika Mashariki. Hebu tuangalie wanamichezo ambao wamezaliwa siku kama leo, mtazamaji, ikiwa ni siku ya 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2017. Ni wanamichezo gani ambao walizaliwa siku kama leo na bila shaka wametia fora katika nyuga mbalimbali? Wa kwanza ni Jesse Lingard, anafahamika sana bila shaka na mashabiki wa Manchester United, hasa baada ya kuisaidia Red Devils kuwalaza Arsenal Jumamoja iliyopita katika uwanja wa Emirates. Lingard alifunga bao mawili katika mechi hiyo. Ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji, anaweza cheza pia kama winga, anaichezea klabu ya United. Alianza kuchezea timu ya chipukizi ya Manchester United mwaka wa 2000, lakini kabla ya hapo alikuwa kidogo anatafuta nafasi ya kuingia kwenye timu ya kikosi cha kwanza cha Red Devils, ndiposa akapelekwa kwa mkopo klabu ya Leicester City. Amechezea klabu ya Derby County na pia klabu ya Birmingham kabla ya kurudi Manchester United na kuweza kupata nafasi. Anatinga miaka 25 hii leo Jesse Lingard. Kwa hiyo amekula chumvi si haba si kinda tena, na bila shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshamiri msimu huu United wanapojisaidia pengine kuweza kunyakua taji la EPL mwisho wa msimu. Mwingine ni Steve Nzonzi, ni mchezaji ambaye ana asili ya demokrasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini amezaliwa nchini Ufaransa. Kwa hiyo naweza sema ana uraia mara mbili, anaweza kuwa ni raia wa Kongo na pia Ufaransa. Amechezea vilabu kadhaa nchini Ufaransa ikiwemo klabu ya Paris Saint-Germain chipukizi kabla ya kuingia Uingereza kuchezea Blackburn Rovers, Stoke City, lakini alihamia nchini Uhispania kumradhi, kuchezea klabu ya Sevilla mwaka 2015 na kuwasaidia kushinda dimba la Europa mwaka 2016. Steven Nzonzi ni kiungo wa kati ambaye kuna fununu hivi sasa kuwa klabu ya Arsenal imekubali kumlipia pauni milioni 35 ili kupata huduma zake msimu ujao ama kuanzia mwezi Januari mwakani mwaka 2018. Mwingine ni Roman Pavlyuchenko, ni mchezaji kutoka nchi ya Urusi, alitia fora alipokuwa anachezea klabu ya Spurs miaka ya nyuma. Pia amechezea vilabu kadhaa nchini Urusi kabla ya kuja Uingereza na kurejea Spurs. Amewakilisha pia timu ya taifa ya Urusi ambaye ndio atakuwa wenyeji wa dimba la kombe la dunia mwaka 2018. Naam, baada ya Zilizala Birthdays na punga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Usiende mbali.